السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kabisa amekudanganya na amekuhadaa yule aliyekwambia kwamba ar-Rafidha ash-Shia yudafi'una an dini Allahi jalla wa ala, ni wenye kuitetea au wanaitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Islam. Hiyo ni hadaa kubwa na huathirika na madai haya hasa awamu nnas, ambao wana haja kubwa ya kuelekezewa nasaha, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Wakauliza masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, nasaha kwa nani ya Rasulullah? Faqala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa 'ammatihim. Nasaha kwa ajili ya Allah jalla wa ala, na kwa kitabu chake, na kwa mtume wake, na aimma almuslimin, watawala wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wengine wa kawaida. قال الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى: نصيحة لعامة المسلمين, نساها kwa Waislamu wote, irshaduhum ila masalihihim, ni kuwaongoza wao katika maslahi yao, wa taalimuhum umura dinihim, na kuwafundisha wao mambo ya dini yao, wa duniyahum, na dunia yao. Wengi katika awamu nnas wamehadharika na jambo hili na kuona baadhi wanaoyafanya mashia na kudhania kwamba wao ni watetezi wa dini ya Uislamu. Fikra hii imewaenea baadhi ya watu. Ipo haja ya kuwazindua Waislamu waepukane na fikra hii chafu, na hilo ni kwa kuwafahamisha itikadi mbaya walizokuwa nazo mashia, waweze kufahamu ya kwamba waliokuwa nao sio Uislamu waliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam unazunguka katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tena jambo hili ni kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na wa mwanzo kabisa katika hao ni masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Awamu nnas inatakiwa wafahamu ni yapi yale ambayo wanaitakidi Waislamu yaliyo sahihi kuhusiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Taban yako mengi itikadi ya Waislamu kuhusiana na Qur'an, yako mambo mengi wanayoitakidi Waislamu kuhusiana na Qur'an. Pia anatakikana Waislamu wafahamu nini anatakiwa waitakidi kuhusiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia anatakiwa Waislamu wafahamu ni jambo gani wanatakiwa waitakidi kuhusiana na as-sahabatul kiram radhiyallahu ta'ala anhum, Ikiwa matatu haya ni mihimili muhimu, ni mihimili pekee ya dini yetu ya Uislamu. Itikadi ya Waislamu, moja katika itikadi ya Waislamu iliyothibiti kutoka katika Qur'an na Sunna kuhusiana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Qur'an ni mahfudhun min at-tahrif. Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni chenye kuhifadhiwa na kupondoshwa na kukengeushwa. Kwa maana Allah Jalla wa Ala ameihifadhi Qur'an tangu alipoiteremsha kutoka kwa Jibril kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii Qur'an ni mahfudh. Qala Allah Jalla wa Ala, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'an na hakika sisi ni wenye kuihifadhi. Qala al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, ay al-Qur'an, dhikra hapa maana yake ni Qur'an, alladhi fihi dhikra, ambao ndani yake kuna ukumbusho, likulli shay'in, wa kila kitu, min almasaili wad-dalail, katika masala na katika dalili, alwadhiha, zilizo wazi. Wa fihi yatadhakkaru man arada at-tadhakkur, na ndani yake katika hii Qur'an anawaidhika yule ambaye anataka kuwaidhika. Aliposema Allah Jalla wa Ala, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi hiyo Qur'an ni wenye kuihifadhi. Qala al-Imam As-Sa'di rahimahullah, ay fi hali inzalihi, katika hali ya kule kuteremshwa kwake. Yani Allah Jalla wa Ala alikuwa akihifadhi Qur'an wakati inateremka subhanahu wa ta'ala, wa ba'da inzalihi, na baada ya kuteremka kwake, kukamilika Qur'ani, kuteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fi hali inzalihi, katika hali ya kule kuteremshwa kwake Qur'an, hafidhuna lahu min istiraqi kulli shaytanir rajim. Allah Jalla wa Ala anasema ni mwenye kuhifadhi Qur'ani kutokana na kubokora, kuiba kila shaytan aliyelaaniwa. Wa ba'da inzalihi auda'ahu Allah fi qalbi rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kuiteremsha Qur'an akaihifadhi Allah Jalla wa Ala katika moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma fi qulubi ummatihi, kisha katika nyoyo za umati wake. Wa hafidha Allahu alfadhahu, na akaihifadhi Allah min at-taghyir fiha, kutokana na kubadilishwa ndani yake, wa ziyadati wan naqsi, na akaihifadhi na kuzidishwa na pia kupunguzwa Qur'an. Wa maaniyahu min at-tabdil, pia akaihifadhi maana zake kutokana na kubadilishwa. Fala yuharrifu muharrifun ma'na min maanihi, atopondosha yoyote mwenye kupondosha maana katika maana za Qur'an, illa qayyadha Allahu lahu man yubayyinu al-haqqa al-mubin, isipokuwa atamweka Allah Jalla wa Ala kwake yeye yule anayebainisha haki iliyokuwa wazi. Ndugu zangu Waislamu, katika mihimili ya dini yetu kadhalik ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaitakidi Waislamu kwamba sunna ndiyo yenye kufasiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema al-Imam Ahmad rahimahullah, as-sunna tufassiru al-Quran wa hiya dalailu al-Quran. Wanaitakidi Waislamu kwamba sunna ni maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na matendo yake sallallahu alayhi wasallam na yale mambo ambayo yalitokea mbele yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameyatuza, ameyanyamazia, ishara ya kwamba ameridhia alayhi salatu wassalam. Na ufafanuzi wake ni mkubwa katika vitabu vya hadithi. Ndugu zangu Waislamu, kuhusiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahiha, wanaitakidi Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwenye kuzungumza maneno kwa kuzua, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa matamanio isipokuwa ni wahi ambaye anafunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika tunayoitakidi Waislamu na niyo sawa sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliloliamrisha lililothibiti katika njia sahihi Ni kama aliloamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo ikhtisar wa yale ambayo wanaitakidi Waislamu kuhusiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwingine yoyote atakayekuja na maneno ya aina yoyote, maneno yake yatatizamwa, ikiwa yameafikiana na Qur'an na Sunna yatakubaliwa, ikiwa hajaafikiana yatarejeshwa. Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kama alivyosema Imam Malik rahimahullah, kila mmoja itachukuliwa kauli yake na inarejeshwa, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hii, akaashiria katika kaburi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mihimili mikuu ya Uislamu ni kufuata viwili hivi, Al-Qur'an wa Sunna, kupitia fahamu ya sahabatul kiram radhiyallahu ta'ala anhum, ufahamu wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Hawa masahaba wanaitakidi Waislamu kwamba ni watu waadilifu kwa aya nyingi katika Qur'an, kwa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile alivyowasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, bali vile ambavyo Allah jalla wa ala alivyowazungumzia masahaba, yatosha kufahamu ya kwamba hawa ni watu waadilifu. Allah jalla wa ala amewazaki masahaba na kutueleza sisi ya kwamba hawa watu ibada zao wanazozifanya zote wanakusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nani baada ya wao radhiyallahu anhum amepewa tazkia namna hii na Allah ambaye anayajua yaliyoko katika nyoyo za watu? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Muhammad ni mtume wa Allah na wale ambao wako pamoja na yeye, ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri, ruhama'u bainahum, huoneana huruma baina yao. Utawakuta ni wenye kurukuu, wenye kusujudu. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani as-sahaba hum mukhlisun, sahaba ni watu waliokuwa na ikhlas katika ibada zao. Lakini Allah jalla wa ala amesifu umma huu, na wa mwanzo wanaingia ni masahaba, kwamba ni bora ya umma, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni bora ya umma. Wa mwanzo wanaingia hapa ni as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini si mara moja katika Qur'an Allah ametuambia ya kwamba amewaridhia wao. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, al-aya. Wallahi, kwa hakika wamewaridhia Allah waumini pale walipokupa kiapo cha utiifu chini ya ule mti. Ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ya yale ambayo tunaitakidi Waislamu kuhusiana na Qur'an, kuhusiana na Sunna na as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, wakati hii ndiyo itikadi sahihi ya Waislamu iliyothibiti kwenye Qur'an, kwenye Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na kitabu cha Allah, kuhusiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rafidha wana itikadi tofauti kabisa, itikadi tofauti kabisa na itikadi sahihi ya Waislamu. Vipi watautetea Uislamu? Ama kuhusiana na jambo la Qur'an ambalo tumelitaja mwanzo kabisa katika mfululizo wa ile misingi ya dini ya Uislamu, wanaitakidi Ar-Rafidha anna al-Qur'ana muharrafun, Qur'ani hii imepindishwa. Hii Qur'an tunaisoma sisi sio ile iliyoshuka wakati ule. Si twasoma tu, lakini sio ile. Kuna mengi yametolewa, mengine yamezidishwa.
Hii ndio itikadi iliyokuwa nayo Ar-Rafidha. Anasema shekhe wao Ni'matullah al-Jazairi, al-akhbaru mustafidha, habari ni zenye kuenea, bal mutawatira, bali zenye kupokelewa kwa wingi kabisa. Wallati tadullu bisarihiha ala wuqu'i at-tahrif fi al-Quran, na ambazo zinajulisha kwa uwazi wake kabisa juu ya kupondoshwa kwa Qur'an, kwamba Qur'an imepondoshwa. Anasema pia Sheikhuhum al-Mufid, inna al-akhbara qad ja'at an a'immati al-huda, kwa hakika habari zimekuja kutoka kwa aimma, maimamu wa uongofu, min ali Muhammadin, ambao ni jamaa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biikhtilafi al-Quran, kwa kutofautiana Quran, wama ahdathahu ba'd adh-dhalimin, na yale waliozusha baadhi ya watu madhalim, anakusudia masahaba radhiallahu ta'ala anhum, na yale waliozua baadhi ya madhalim fihi, ndani yake katika hiyo Qur'an, min alhadhi wan nuqsan, katika kuondosha na kupunguza. Bali shekhe wao Ni'matullah al-Jazairi anasema anna al-akhbara ad-dalla ala dhalik tazidu ala alfi hadithin, kwamba habari zenye kujulisha juu ya hilo kwamba Qur'an ni kitabu muharraf zinazidi hadithi 2000. Ama kuhusiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitakidi ar-Rafidha kwamba qaula al-imam ka qauli Allahi wa rasulihi, kauli ya imamu wao ni kama kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo yaliyo wazi kabisa, lazima watu wafahamu. Kwa hiyo wanazungumza hawa Ar-Rafidha kwamba kauli ya imamu wao ni kama kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema mmoja katika mashekhe zao al-muasirin katika kitabu chake Tarikh al-Imamiyya, kitu Abdullah al-Fayyadh, Tarikh al-Imamiyya, anasema inna al-i'tiqada bi'ismati al-a'imma, hakika kuitakidi kukingwa na makosa aimma, ja'ala al-ahadith allati tasduru anhum, kumejalia zile hadithi ambazo zinatoka kutoka kwao sahihatun duna ishtirati ittisali sanadiha, ni sahihi pasi na kusurutisha kuungana sanadi zake. Sisi Ahlus Sunna tunafahamu ya kwamba atakayekuja na maneno akidai kwamba haya maneno yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia samu lana rijalakum, tutajie sisi wapokezi wenu, mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaona hapana, aimma hawa kwanza ni maasumun, kwa hiyo habari zinazotoka kwao hazihitaji kuunganishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tena anasema kama huwa alhalu inda ahli sunna, kama ilivyokuwa hali mbele ya ahli sunnati wal jamaa. Wa huwa kadhalik, hivyo ndivyo walivyo ahli sunna. Ukileta habari haiwezi kuchukuliwa moja kwa moja, lazima patizamwe ni wakina nani wapokezi wa habari hiyo mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayundharu ila ahli albid'i fala yukhadh anhum, fayundhar ila ahli sunna fayukhadh anhum, kama alivyosema al-Imam Ibn Sirin rahimahullah ta'ala, maneno kwa maana yake. Ama itikadi ya mashia kuhusiana na masahaba, hadith wala haraj, tuweza kusema huo ndio muhimili wao katika jambo lao mashia, na wameshughulika sana na jambo hili kwa maana kubwa kabisa. Wakifanikiwa katika hili, wamefanikiwa kuiharibu dini sahihi aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was-sunna waljarhu bihim awla wa hum zanadiqa, kama alivyosema mmoja katika wanawachuoni. Yuriduna an yajra'u shuhudana, wanataka kuwajeruhi mashahidi wetu walioshuhudia wahi, liyubtilu alkitaba was-sunna, ili wabatilishe Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljarhu bihim aula, na kuwajeruhi wao ni bora zaidi. Wa hum zanadiqa, na wao ni zanadiqa. Wanaitakidi ar-Rafidha anna as-sahaba hum ahlu ar-ridda illa Thalatha minhum au arba au saba, kama wanavyotaja wao katika riwaya zao. Masahaba wote baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameritadi, isipokuwa watatu katika wao, wakati mwingine anasema wanne, mwingine anasema saba. Amesema haya Al-Kulaini kinukuu riwaya kutoka kwa Jaafar as-Sadiq katika kitabu chake Al-Kafi, anasema kana an-nasu ahla riddatin, walikuwa watu ni watu walioritadi, watu wa kuritadi baada ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa thalathatan, isipokuwa watatu katika wao. Akaulizwa, sema moja, faqultu wa man thalatha, ni wakina nani hao watatu? Faqal al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr wa Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhum, kwamba hao watatu ndio waliobakia katika Uislamu: Al-Miqdad ibn al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi, peke yao ndio waliobakia katika Uislamu. Sasa kwa haya machache, yako mengi, lakini katika mambo ya msingi ya kuyafahamu, hasa awamu nnas wasije wakahadaika na watu wanaodai kwamba mashia hawa Rafidha wanaitetea dini ya Uislamu. Hizi ndio baadhi itikadi zao. Je, Uislamu unazikiri itikadi hizi? Bila shaka hapana. Kwa hiyo hawawezi kuwa ni watetezi wa dini ya Uislamu. Achilia mbali habari za alwaqi, uhalisia wa mambo ulivyo, na wale wanaoyafanya kwa ahli sunna wanaodai ni Waislamu wenzao, wanavyowadhuru, wanavyowaua na kusababishia madhara makubwa. Achilia mbali hayo, hili jambo la ihtikadi likutoshe Muislamu kukaa mbali na watu hawa. Lakini pia haitakikani kwa mtu mwenye maarifa, mwenye ujuzi japo kidogo wa masala haya kuficha na kudanganya watu na kuchanganya baina alhaqi wal batil. Ni jambo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni sifa katika sifa ya Bani Israil al-Yahud. Wala talbisu alhaqqa bil batil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil mkaficha haki na hali ya kuwa mnajua. Waambiwe Waislamu juu ya hawa watu na ubaya waliokuwa nao, hasa katika upande wa ihtikadi. Waambiwe mambo haya ili waweze kuepukana nao. Wako watu ambao wao wanajinasibisha na sunna, lakini kwa sababu ya misingi mibovu waliokuwa nayo katika mirengo yao waliokuwa nayo, wanashindwa kulibainisha hili au wanawafanyia watu talbis. Lisiwepo hili kwa ahli sunna wal jamaa as-salafiyun. Wanatakiwa wabainishe kwa watu ubaya wa Shia na makundi yote yaliyokuwa yamepinda na kuacha njia ya sawa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.